Hii ni Hadithi za Kiswahili. Mtunzi na msimulizi Hakim Shakur. Facebook Hakim Shakur, Instagram Hakim Shakur. Subscribe na bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Hadithi za Kiswahili.
Kibubu cha Bibi. Hapo kale kulikuwepo na bibi mmoja aliyojulikana kwa jina la Bi Zuhura. Bibi Zuhura aliishi na mjukuu wake aliyojulikana kwa jina la Alfaris. Na hata elimu ya masomo ya juu uweze kuimudu vyema. Wala usijali bibi, nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu mpaka siku moja niweze kuwa mtu mkubwa bibi. Hakika nafahamu umenitoa mbali toka nikiwa kitoto kidogo mpaka sasa ni kijana mkubwa. Siwezi kuwa mchoyo wa fadhila bibi. Lazima niishi katika miiko yako na mienendo yako ulionifundisha toka angali nikiwa mchanga. Alizipiga hatua kadhaa na kuweza kufika kwa yule mzee mfuga nyuki. Mzee, shikamoo. Pole na majukumu. Kwa majina naitwa Alfarisi, ni kijana, ni mjukuu wa Bi Zuhura, kijiji kile cha ng'ambo. Kijana, karibu sana shambani kwetu. Ninapata furaha sana kuwapata vijana kama nyinyi, maana wengi wao wamekuwa hawachukulii swala hili kwa umakini. Kwa kama umeona kweli mimi nakufaa, naweza kukufaa pia. Karibu yaone mashamba yangu. Sawa sawa bwana. Haya ndiyo mashamba yetu ya nyuki. Tumekuwa tukiishi na kilimo hiki kwa muda mrefu sana, na sasa unaona matunda yake. Tumekuwa wavumilivu kwa muda mrefu, na cha kushangaza, bibi yako Bibi Zuhura ndiye alionipa ushauri huu kwamba nikafuge hawa nyuki niweze kuuza asali, na sasa unaona maisha yangu kidogo yameimarika. Sasa bwana, ningependa nikufanyie kazi kwa wiki 2. Baada ya majuma mawili nitaweza kurejea kwa bibi, maana bibi yangu kanituma asali. Wala hata usijali, fursa ni yako. Karibu. Kijana Alfarisi alianza kuifanya kazi ile ya kumsaidia bwana yule mfuga nyuki kwa muda usiopungua majuma mawili. Baada ya majuma mawili, Alfarisi aliweza kupata uzoefu mbalimbali kuhusiana na kazi ile ya ufugaji nyuki. Basi aliweza kupewa kibuyu cha asali, na kijana Alfarisi alifunga safari na kurejea kwa bibi yake Bibi Zuhura. Bibi, shikamoo. Nimerejea. Karibu sana mjukuu wangu. Pole na safari. Asante bibi. Hapa nyumbani mu wazima? Sisi tu wazima kabisa mjukuu wangu. Tunaendelea vyema kabisa. Nilienda kule kwa bwana yule mfuga nyuki. Cha kushangaza na cha kuhamakisha, aliniambia wewe ndio ulimpa ule ujuzi, kwamba ulimwambia akafuge nyuki na sasa ni mtu mkubwa. Ni kweli mjukuu wangu. Sio hao tu peke yao, ninayo mifano mingi. Kama nikianza kuieleza yote tutaweza kukesha. Basi mimi moja kwa moja nikategue kitendawili chako. Nataka nikufahamishe jinsi gani unaweza kuepukana na maisha haya mwanangu. Na mjukuu wangu, nakuhusia jambo moja. Jambo la kwanza, kuwa na mtu mwenye heshima kwa watu wote, watii wakubwa na wadogo. Jambo la pili, Onesha ukarimu kwa yoyote na mjali yoyote, awe mdogo awe mkubwa pia. Pia usiache kumtegemea Mungu kwa chochote. Mtegemee Mungu kwa kila kitu. Mkaribishe katika kila jambo lako unalotaka kulifanya. Mungu aweze kukutangulia mbele kwanza. Jambo jingine, fanya kazi kwa bidii mwanangu, kwa maana hakuna aliyozaliwa na mali hapa duniani. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa bidii, hilo pekee ndio litaweza kukuvusha katika maisha. Jambo jingine mwanangu na mjukuu wangu, weka akiba. Akiba ni kitu cha muhimu mjukuu wangu. Sio chote unachokipata una kila chote mjukuu wangu. Weka akiba kiasi. Hicho akiba unayoweka kidogo kidogo, baada ya muda mrefu itakuja kuwa kitu kikubwa. Kale wahenga walinena kuwa tone tone hujaza ndoo na haba na haba hujaza kibaba. Mjukuu wangu, yazingatie hayo. Asante sana bibi kwa ushauri mzuri, yote nitayafanyia kazi. Basi kijana Alfarisi alianza kweli kuyafanyia maneno yale aliyoambiwa na bibi yake, Bibi Zuhura. Alifanya kazi kwa bidii, aliheshimu wakubwa na wadogo, pia alimtanguliza Mungu kwa kila kitu bila kuacha kando kuweka akiba. Hicho ndicho kitu alichomsisitiza sana bibi yule Zuhura. Alfarisi baada ya muda mfupi aliweza kutengeneza maendeleo makubwa kijijini pale. Alfarisi aliweza kuyamudu mashamba makubwa ya nyuki, ya mahindi, maharagwe na mazao mengineyo. Pia alifuga mifugo mingi ya kifahari kama farasi na mifugo ya nyama pia alikuwa nayo kama mbuzi, ng'ombe, kondoo, kuku na mengineyo. Na kwa nukta hiyo nimekomea hapa. Tuandikie chini katika comment, hadithi hii imekufundisha nini? Tukutane katika siku nyingine.
Karibu tena katika chaneli yetu ya Hadithi za Kiswahili. Usiache kusubscribe, kushare na kulike. Pia tupate katika mitandao yetu ya kijamii. Tunatumia Hakim Shakur Instagram, Facebook Hakim Shakur. Kwa heri.